Kwa majina rasmi naitwa Sammy Kioko. Mimi ni mchekeshaji, I'm an actor, I'm a designer, I am a teacher by profession, but I always say that teaching is my profession, but comedy for life. Mimi ni msanii, nilianza hii sanaa ya uchekeshaji pale kitambo sana tukiwa high school. I used to act, I used to do accents, a Masai accent. Nilikuwa na act nenda stage, wanafunzi wanacheka sana. So kila kitu ikiendelea wanacheka sana. Nikaingia katika drama ambapo walikuwa wananiambia ati Kioko unaweza chekesha, unaweza chekesha, si ukuje tuchekeshe ukiwa peke yako. Sasa kaa kawaida nilikuwa nimezoea kuchekesha nikiwa na crowd. Sasa pale nikaanza nikiwa peke yangu, ikaanza kunitatiza, lakini nilikuwa naipenda, wanafunzi wananiaminia, wananiambia Kioko njoo tuchekeshe. So ikaweza kuingia ndani yangu nikachekesha. Nakumbuka tuliweza enda katika drama festivals, nikaweza kuibuka namba 1 katika mkoa wetu, katika mkoa a county, that's our county, like it's a Machakos County, nikakuwa namba 1. Nikaweza nikamaliza the next term, the next year, that was I was in form 4, nikakuwa tena namba 1, nikamaliza high school. Now I went to the university. I was still doing stand-up comedy, and I remember the last performance I did, I became number 2. I was given a trophy. And afterwards now I joined acting. Huku nje nika act kidogo, nikaweza kujiunga na group fulani ya wachekeshaji, ilikuwa ni TV fulani ilikuwa inaanza hiyo sanaa ya uchekeshaji. Alafu sasa nikaenda audition Churchill Show, haikuweza, haikufaulu. Kwa mwaka moja haikufaulu, naweza sema hivyo. Nikaweza kuingia katika acting, and then it came Ultimate Comic yenye Nasra amesema alitolewa semi-finals. Nilikuwepo akitolewa. Nikaweza kubahatika. Mungu akasema wacha dua hiyo kijana iweze kung'aa. Nikakuwa pale, wakanichagua, nikashinda Ultimate Comic. I won a TV contract, a 1 million and a car, ambayo niliweza kumshukuru Mungu kwa sababu naweza sema afterwards and now I officially joined Churchill Show. Kwa mafupi naweza sema kwangu comedy imekuwa ni safari. Safari ambayo labda ninge give up haingeweza kukua kwa sababu ilienda cycle. I went to auditions, I was not picked. But now I went through other means yenye si connection, si shortcut, until now niko pale Churchill Show. Katika kasi naweza sema katika Churchill Show na sasa hivi naweza sema I can be proudly say that Kioko is going international. Ha? Nimeanzia pale Kenya, nikaanzia pale msituni Kenya, nikakuja pale nikaanza kung'aa katika televisheni. Sasa niko Tanzania, labda napania kwenda UK, London kufanya comedy. Huu ni mwanzo tu ambao mengi ambao Mungu labda ameweza kuweka kwa maisha yangu. Kwangu kasi ya usanii katika Churchill Show naweza sema iko juu kwa sababu niliweza kuanza, so far I have done like 17 shows, 17, 18 shows. 17, 18 shows that zimeenda TV in a span of 1 year. In Kenya, that's a big achievement. It's not easy. It is not easy. And I always thank God for everything. Na tunazidi kumwomba Mungu at least angalau tuende kupaa, tuendelee kupaa. Tukiweza kuja Tanzania, tulikuwa hapa Cheka Tu. Pia hao wanaweza wameendelea vyema, tulikuwa pale wakatuchekesha. Hivi inaonyesha kwamba Bongo pia wameanza kuchipuka. Walianza na mziki, Kenya tulikuwa juu yao kimziki, wakakuja wakapita Kenya vibaya sana. Wameanza comedy hapo, ni tusemi watatupita, lakini wanajikakamua pale. Unajua Churchill Show ilianza kitambo, so there is that experience. One thing, experience saa zingine inakuwaga ni kitu ya maana. Tuna matumaini labda pale wanabongo atakuja juu kidogo kidogo, waende wakipaka, wakiendelea wakiendelea, kwa sababu tulikuwa pale tukaona wako na kazi mzuri sana, wanatuchekesha, wanafanya vitu tunafanya, sio kumaanisha tuko pale pazuri. Kwa sasa naweza sema comedy to me is everything. Comedy to me is my rent. Comedy to me is my basic needs. Comedy to me is my kwa sababu bado niko katika chuoni, nataka kuendelea kumaliza masomo nifike labda masters, I do PhD. Labda naweza sema comedy is my school fees and comedy is my life. Comedy ni bibi yangu. Hata kama hajakuja ni bibi yangu, lakini hapo kwa sababu ni sanaa tu, katika sanaa. Kwanza kuna hadithi mdosi wetu, mwalimu wetu Churchill anatupatianga, anatuambia kwanza comedy inaanzianga pahali.
Hauwezi anza tu siku moja alafu useme ati mimi ndio huyu star. Churchill alianza na watu kadhaa, watu kama ni 10 ama ni watu wangapi, lakini walikuwa kidogo ambao waliweza ingia watu watatu. Anasemanga alianza na watu watatu ambao hawakuwa wanalipa. Yeye alikuwa anajitolea tu, anasema wacha tufurahishe hawa watu, ikiweza kugrow ikakuja pale ikafika watu 10, 11, watu 100. Sasa wakaanza kulipa labda zile pesa kidogo. Alafu hivi sasa tunaweza kusema Churchill anaweza pull a crowd of 7,000 per week in a different region, which means he believed in a growth. Pia Tanzania wakiweza kujikaza na hiyo growth, waamue tu we are doing this not because you must start somewhere. Labda wasifanye sababu ya pesa. Juu watu wengi wanaingianga katika sanaa juu labda mtu anataka kuwa star, you want to be a celebrity. Unataka ukipita kijijini kwenyu watu wanakuguzaguza, unawaambia nitakuja kidogo tu. Mtu akikuita unamwambia kidogo tu. Unaona? Sasa lakini sasa kwetu tunafanya kama passion. If you have passion and then we do believe that you will go far. Na pia bidii, because hard work and passion beats talent. Kwanza unajua ukianza comedy haikuwa labda hailipi sana, utasema ati inaweza kukimu mahitaji yako. Pale uko na mahitaji, lazima ulipe nyumba, lazima ukule, familia pale inakutegemea, mama yako, baba yako anakutegemea. Wanakuona pale unasema we ni comedian, lakini wanakuuliza iko wapi pesa? Kwa sababu wanaona wale macomedians wengine wanang'aa pale kwa TV. So kabla mzazi akuja elewe, it's a journey, it's a process, lazima ufike uanze hapa pole pole, pole pole, alafu sasa uko na uwezo wa kuwasaidia. Sasa labda kitambo hiyo kitu ilikuwa inanirudisha chini kwa sababu niko na mahitaji. Ndio maana nilisema nilianza pale kwanza nikatoroka mwaka moja. Nikaamua wacha niende nifanye acting kidogo, nikifanya fanya tu biashara moja mbili tatu, alafu saa baadaye nikarudi nikiwa labda tu niko sawa, labda sisemi nafanya sababu ya pesa, nafanya sababu ya passion. Kuna rais nishaikutana, ni nani? Nishaikutana naye katika hizo drama festivals wakati tulikuwa tuna perform, labda uko pale kwa jukwaa, ameketi pale una perform, lakini hakuna ile interaction ile ya hey, you my guy, my guy. Wewe ile siku iliendaje? Ile amekaa huko ajue wewe ni nani, lakini anajua wewe ni mtumbuizaji. Hivyo tu. Lakini napania kabla hajamaliza 2022 tunaweza kunywa chai katika ofisi yake tuzungumze mbili tatu. Kwani hakuna kitu iwezekani. Naweza kuja hata Tanzania niingie kwa Magufuli. Si ndio? Naweza mchekesha leo, angalia aseme huyu kijana nileteeni. Hakuna kitu hakiwezekani. Ni kumwamini tu Mungu na kutia bidii. Tanzania kuna wasanii wengi makomedian wazuri ambao hata jana tunaweza kuwafuatilia pale kwa YouTube, ambao pia jana tuliweza kuwaona. Sitataja niseme labda ni huyu ama ni huyu. Pale juu ni wengi ambao wanachekesha. You cannot have your own favorite pale. Naweza sema sijakaa sana nika interact nao nikasema ati huyu anapiganga jokes zenye mimi napenda. Natumai wote wako sawa, wote wako sawa. Labda ushauri kwa comedians labda wa Tanzania, labda wa macomedians wengine katika nchi zingine ambao wanataka kupaa katika sanaa hii ya kuwa comedian. First thing ni persistence. Lazima ukuwe na patient. The second thing, lazima umwamini Mungu. Kwa sababu bila Mungu itakuwa ngumu, kwa sababu Mungu ndiye anakupatia ile motisha kila asubuhi. Labda unaamka unataka ku give up, Mungu anakuambia we jikaze, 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 jikaze. So kitu cha kwanza ni Mungu. You have persistence, hard work, have passion and be always ready to learn. Hapo kama msanii utaweza kuenda mbali sana, and have self discipline. That is very key kwa usanii. Lazima ukuwe na ile discipline yako, unajiambia naamkanga saa 11.